Kulingana na kipengee cha 37 ya katiba ya Kenya, Mkenya yeyote ana haki ya kukusanyika na kuandaa maandamano ya amani popote nchini, sawa na kuwasilisha kesi katika afisi za umma. Lakini ni kinaya kuona jinsi Wakenya wanavyopoteza maisha yao mikononi mwa maafisa wa polisi ambao jukumu lao kuu ni kuwahakikishia usalama wao wakati wa maandamano hayo. Kumekuwa na visa vingi nchini vinavyoashiria madhila wanaopitia wananchi dhidi ya maafisa wa polisi. Katika siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa makabiliano kati ya wafuasi wa muungano wa NASA na asasi za kiusalama nchini. Wakati kinara wa NASA Raila Odinga akirejea nchini, mamia ya wafuasi wake walijitokeza katika uwanja wa ndege kumlaki, japo suala hilo halikupokelewa vyema na wakuu wa polisi nchini. Ujio huu wa Odinga ulikaribishwa na vurugu kati ya polisi na wafuasi wake. Inasemekana katika makabiliano hayo zaidi ya wafuasi 15 wa muungano wa NASA walipoteza maisha yao kwa kupigwa risasi na polisi, huku wengine wakipata majeraha mabaya katika mikimbio hiyo. Siku moja tu baadaye, watu kadhaa walijeruhiwa katika eneo la Ruaraka pale wafuasi wa NASA walipokuwa wanaandamana baada ya watu wapatao watano kuuawa kinyama katika kile kinachoaminika kuwa kundi haramu nchini.
The Honorable Member of Parliament for Mathare, who, as you have already been told, was attacked by the police in our presence when we went to
Utumizi huu wa nguvu kupita kiasi umekuwa ukikashifiwa na makundi ya watu nchini, zikiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali sawa na mamlaka ya usimamizi wa polisi.
Kwa hivyo tunasema kama shirika tunapinga vikali utumizi wa nguvu kupita kiasi kwa polisi. Tunataka haki iweze kutendeka haraka iwezekanavyo.
Mara kwa mara unyama huu unapotekelezwa, wakuu serikalini huonekana kuyafumbia macho na hata kutetea idara husika.
It also becomes a profound betrayal of the hopes of millions of Kenyans who look upon their leaders to ensure that they get a better life.
Suala hilo aidha limezua mjadala mkali wa iwapo kuna haja ya maafisa wa polisi kupewa mafunzo ya kukabiliana na waandamanaji. Victor Nabiswa, KUTV.